Na mbili.
Mwaka huu watashuka kimataifa, watashuka, hawatofika katika level kama ya hawa wengine wawili. Wataimba lakini tayari wameshazoeleka. Kiba hatofika katika ile level wala Diamond, siwataji kwa ubaya, mimi naeleza kwa maono yangu ambayo ninayo, ukiyakubali yashike, ukiyakataa yaache. Harmonize anaweza akampita Diamond kimziki. Tena mbali kabisa. Nandy herufi yake ni N, Zuchu herufi yake ni Z. Herufi ya Z Zuchu kimataifa imetambaa zaidi, itakuwa na mzunguko, itakuwa na muonekano, itakuwa na wajihi wa kupendwa zaidi, itakuwa na wajihi wa watu kukubali zaidi na kuingia katika nafsi.
Yes, bana ni aje, mambo vipi? Happy New Year, ni mwaka mpya na of course tumefungua kwa uzuri, mambo ya mwaka jana tumeshayaacha, au sio? Mimi naitwa Nicky Tozi, jirani yako, lakini mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri time hapa si mwingine ni jirani yangu, lakini pia ni jirani yako, anaitwa Danson TK. Fanya kumfollow kwa Instagram account yake, lakini pia kwa moyo wangu wa dhati kabisa ni washukuru wote ambao wameendelea kutusupport since day one. Miaka inazidi kusogea, tumeingia mwaka mpya 2022, bado mnatusupport kwa kusubscribe YouTube channel ya Carrymastory TV, lakini pia kwa kutufollow pia page zetu za Instagram Carrymastory, lakini pia Carrymastory TV. Sasa leo majirani, kuna moja ya video ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha mtabiri, naweza nikamuita hivyo, si mwingine ni Sheikh Sharif Majini ambaye huwa anatabiri vitu vingi na of course amekuwa akisafiri nchi mbalimbali kwa ajili ya kufanya kazi zake. Sasa moja kitu ambacho alikitabiri jana ni kuhusiana na wasanii wetu wa muziki wa Bongo Flava. Alitaja wasanii watano ambao watafanya vizuri kwa mwaka huu. Sasa maswali yakawa mengi, mbona kuna wasanii fulani hawajawataja although tunaona wanafanya vizuri? Je, wao kwa mwaka huu 2022 hawatafanya vizuri? Lakini pia moja kitu ambacho nimeona swali lingine shabiki akiuliza ni kuhusiana na ile list ambayo ameitaja. Wanasema kuwa ametaja list ambayo inafanya vizuri kwa mwaka huu, na of course mpaka mwaka unaisha amefanya vizuri, na utabiri wake inaonyesha kama ameona kuwa atafanya vizuri, lakini pia kwa mtu ambaye wa kawaida pia anaweza akatabiri na nini kuwa atafanya vizuri. So niko naye leo Sheikh Sharif Majini, tutapiga naye story nyingi sana kuhusiana na kile ambacho anakifahamu, na kama ambavyo unajua yeye pia ni mjuzi wa masuala ya nyota. So tutapata kujua na utapata kujua pia nyota yako wewe ni nani, kwa sababu nasikia kuna wasanii nyota zao zinang'aa sana, wanafanya vizuri. Hawa nyota zao zikoje? Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kwema kabisa.
Kwema? Ni furaha yangu bwana kukuona Sheikh wangu.
Ndiyo, nashukuru alhamdulillah. Na mimi nimefurahi hata mlivyonipigia simu Carrymastory, basi nikafurahi. TV kubwa online ambayo vijana wengi wa kisasa wamekuwa wakikubali, basi na nyinyi nawatabiria kwamba mtafika mbali zaidi. Yeah.
Sisi tumepokea utabiri huo. Okay, moja ya kitu ambacho nimekuwa nikijiuliza kabla sijafika kwa wasanii wetu ni kuhusiana na swala la nyota. Nyota ni nini? Na kwa nini kuna zile mtu fulani unamsikia anasema nyota fulani inang'aa kuliko ya mtu fulani? Hebu unaweza kunitafsiria labda kuhusiana na nyota?
Nyota ziko 12 na nyota ni kitu ambacho kinachowaka na kuonekana. Unaposikia mtu anaitwa superstar, maana yake ni mtu ambaye nyota yake inaonekana. Na tunaposema nyota ni kitu chenye kumeremeta. Ndio maana duniani ukiangalia juu mawinguni utaona kuna mwezi, utaona kuna nyota, vitu viwili hivi. Sasa nyota kawaida yake imekuwa ni chombo kidogo sana ambacho Mwenyezi Mungu amekiumba, lakini unaona kama vile kina mfano wa diamond, kama dhahabu fulani hivi, yani kama lulu fulani hivi, yani kama tunasema tanzanite fulani ambayo inawaka, na hata ukiangalia juu unaona inawaka. Sasa ile tumekuwa tunaita ni nyota, yani muonekano wa mtu. Ndio unasikia mtu anasema kwamba da, huyu jamaa nyota yake imewaka, huyu jamaa anaonekana muonekano wake, huyu jamaa amechukuliwa nyota yake, huyu jamaa amefifia nyota yake. Kwa hiyo naweza nikasema katika maisha ya binadamu nyota ni kitu muhimu sana, japo watu wengi wanakikataa na hawakikubali. Na kama nyota yako wewe ni mbovu, basi ujue maisha yako yote yatakwenda kuwa mabovu, yatabaki kuwa maisha ya kawaida. Na nyota huwa ni kitu ambacho kinakuja kwa kudura yake Mungu. Ziko nyota za aina nyingi. Kuna nyota ambayo mtu anazaliwa nayo toka akiwa mdogo, yani mama na baba na majirani na familia Wanajua kwamba huyu mtoto maisha yake atakuja kuwa mtu mkubwa. Mfano nyota ya Jesus, Yesu alianza kuonekana toka akiwa mdogo. Yeye alipozaliwa tu akaongea. Na Yesu aliongea kwa sababu ya kumtetea mama yake Yusufu, mama yake Mariam. Watu walisema kwamba amezini na mpaka wakataka kumpiga Mayahudi na nini na nini. Yesu ikabidi akaongea, akasema kwamba mama yangu ni msafi na wala hawezi kufanya mambo mabaya. Kwa hiyo nyota ya Jesus ilianza kuonekana toka akiwa mdogo. Na nyota ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Prophet Muhammad, peace be upon him, Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri na utukufu, ni kwamba ilionekana toka akiwa mdogo, anakwenda Sham na baba yake mdogo katika biashara zile na nini na nini na nini, ikawa nyota yake inaonekana. Tena nyota yake ilionekana na mja mmoja anaitwa Padri Baire. Huyu alikuwa ni padri. Padri yule akamwambia yule ambaye akiwa na mtume, akamwambia huyu atakuja kuwa nabii, atakuja kuwa mtume, kwa sababu ana chapa maalumu ambayo inamuonyesha. Hata alipokuwa akitembea kivuli chake juu, jua kali ilikuwa inaonekana kama kuna kivuli. Huyu atakuwa mtume wa Mungu. Mayahudi wakimjua, wana wa Israeli watamuua, mrudishe haraka. Akarudishwa. Kwa hivyo nyota za manabii au nyota za wajawema au nyota za masuperstar ziko ambazo wao wanazaliwa nazo. Mfano tukija kwa Nabii Musa. Nabii Musa alikuwa mdogo, lakini Nabii Musa alikuwa akifanya vitimbi, alilelewa na Firauni. Firauni watu wote tunamjua, na alipolelewa na Firauni, Nabii Musa aliokotwa na mke wa Firauni alipokuwa anaenda kusuka. Nabii Musa alilelewa katika nyumba ya Firauni, lakini angalia matukio yaliyotokea. Nabii Musa aliwekewa moto, akawekewa na kitu mfano wa asali. Sasa kwa kuwa Mungu ana hekima zake, kuna tukio lilitokea. Nabii Musa akaufuata ule moto, akaungua. Alipoungua Nabii Musa akawa haongei, yani haongei kama na manabii wengine. Mungu akamleta msaidizi wake Haruni. Nyota ya Nabii Musa ilionekana akiwa mdogo, nyota ya Nabii Muhammad ilionekana akiwa mdogo, nyota ya Jesus mwana wa Mariam ilionekana akiwa toka mdogo. Na wako watu katika historia za maisha yao nyota zao zilionekana toka wakiwa wadogo, toka mtaani. Anapendwa na majirani, anapendwa na marafiki wengi, shuleni anachaguliwa kuwa kiongozi, mpaka anakwenda sekondari, mpaka anakwenda chuo kikuu. Nyota zao zinaonekana zikiwa bado wadogo. Hii ni nyota ya kwanza, tunasema nyota ya kuzaliwa. Lakini kuna nyota ya pili ambayo nyota hii inatokana na kuombewa. Kuombewa, unaweza ukaenda katika maombi, aidha kanisani kama wewe ni Mkristo, aidha msikitini, ukakutana na mashehe wataalamu kina Sharifu Majini na wengineo wakakuombea. Na wewe ulikuwa katika hali yako ya maisha ni duni mno toka huko mdogo, maisha yako ni magumu mno, lakini Mwenyezi Mungu akujalia baada ya maombi yale kufanyika ukatusua maisha, yani maisha yako yakabadilika. Hii tunasema ni nyota ya kuombewa. Lakini kuna nyota automatically wewe mwenyewe una hofu ya Mungu, kwamba unamuogopa Mungu, unafanya ibada, unaamka usiku, unaswali. Kama ni Muislamu unaswali kwa imani yako ya Kiislamu. Ee Mwenyezi Mungu mtukufu, naomba unijalie nyota yangu iwake. Kuna nyota zinategemea, watu wanaona nyota ni sanaa. Kuna nyota ya siasa, tuna wabunge leo zaidi ya 360, lakini wabunge wanaovuma hawazidi hata 20 ambao wanajulikana. Hata ukimuuliza mtoto mdogo nitajie wabunge watano tu wa Tanzania, anaweza akashindwa kuwataja. Manake wako wanasiasa ambao nyota zao zinavuma, na kuna wafanyabiashara ambao nyota ya biashara kwamba huyu anavuma, na kuna nyota ya mziki. Leo Tanzania tuna wanamziki wasiopungua hata 300, lakini ukiuliza wanamziki utatajiwa wachache, wengine nyota zao zimefifia. Lakini wako ambao wale wanakaa top link, kwamba ile top ya juu kwamba ndio wao, ndio wao, nyota zao ndio zao, ndio zao. Unajua mtu anaweza akakwambia Sharifu Majini kawataja hao ambao na wanavuma. Sawa, nimewataja ambao na wanavuma, lakini bado hawajafikia katika ile linki ambayo alikuwa amefikia kama Diamond. Au ile linki ambayo amefikia kama Alikiba, au ile linki amefikia labda Davido, au ile linki amefikia labda tunasema msanii ambaye sasa hivi anafanya vizuri huyu wa Nigeria anaitwa nani huyu? Burna Boy, yule mwingine alijaza London, Uingereza, Wizkid. Ni nyota yake kubwa, lakini Wizkid ameshavuka kimataifa zaidi. Katika wanamuziki wa Tanzania hamna anayemkuta Wizkid kimataifa kama ameweza, maanake nyota yake ni juu zaidi. Sasa unaposema kwamba nyota ya fulani itakuwa juu zaidi, mimi nazungumzia kiwango cha Wizkid, sizungumzii kiwango cha Tanzania kufanya show Tanzania. Nazungumzia kwamba show mwanamuziki wa Tanzania akienda Nigeria ajaze, Akienda Marekani ajaze, sio akienda Marekani akafanye birthday to you. Yaani mtu ana birthday yake kamuita akamfanyia kwenye nyumba. Nataka mtu kwamba nyota ya kimataifa ninayozungumzia ni ya kupaa, watu waelewe. Na unaweza ukawa una jina alafu wanamuziki wangapi ambao wana majina lakini hawana nyota? Wanatajwa lakini nyota hawana, wanazungumziwa lakini nyota hawana. Sasa tunapozungumza nyota ni kitu kingine sana katika maisha ya mwanadamu. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo nimezitaja nyota za aina ngapi? Tatu. Kuna mtu ana siku yake ya bahati kama ni Jumanne au Jumatano, lakini pia ana namba zake za bahati. Lakini pia kuna nguo akivaa ndizo nguo ambazo zinampa bahati. So ndio kavai nguo kama kwa mganga wa kienyeji, manguo mekundu meusi, ukienda kazini utakaribishwa, utafukuzwa tu. Lakini ziko suti nyeusi, lakini kuna makaniki pia. Kwa nini ujiulize ukienda kwa waganga wa kienyeji wengi unakuta nguo nyekundu na nyeusi? Kwa nini? Sasa wewe vaa siku nguo nyekundu na nyeusi, watu wote mtaani watakuita wewe mchawi. Kwa hivyo kuna nyota 12 ambazo zinaendana na mwezi wa mtu ambaye amezaliwa kuanzia Januari, ambao Januari nyota hii tunasema siku ya kwanza iliangukia Capricorn, ambao tunasema ni mbuzi, siku ya Jumamosi, na siku yake ya bahati ilikuwa ni siku ya Jumamosi ambayo ni siku yenye mafanikio makubwa. Namba zake za bahati mwaka huu ni namba 3 pamoja na namba 7. Lakini katika nyota hizi zimegawanyika mara 4. Kuna hewa, kuna maji, kuna udongo, kuna moto. Nyota ambayo inawaka zaidi ni moto, na nyota ambayo inaofuata zaidi ni udongo, na kuna nyota ya hewa pamoja na maji, ambayo tunasema hewa ni upepo, maji ni nyota ya kawaida ambayo zinajulikana. Sasa ziko 4 nyota, ziko 12, lakini zimegawanyika katika mafungu manne. Ukiwa katika fungu la udongo, maana yake wewe unaingia katika fungu la riziki, fungu la riziki la chakula. Ukiwa katika fungu la moto, wewe unaingia katika fungu la siasa, fungu la biashara, fungu la nguvu, fungu la utendaji. Ukiwa katika fungu la hewa, wewe unaingia katika fungu la kati kwa kati, kwamba unaweza ukapata maisha yako sometime yes au sometime no, yakawa yamepanda au yameshuka. Na kuna fungu la maji. Maji fungu lake ni kama bahari na hewa vinaendana, kwamba kuna siku bahari ikitulia unakuwa sawa, lakini kuna siku bahari ikichafuka unakuwa tofauti. Sasa haya mafungu yako tofauti kwa mwanadamu. Hiyo ndo system ya nyota namna ilivyo. Okay. Tulipokwenda katika nyota mfano ya Marioo, tulizungumzia nyota ya jina lake. Si vizuri kutaja nyota zao na sitozitaja, nitazitaja kwa juu zaidi kwa sababu sitaki kutoa faida ya mtu. Hizi system za kinyota, mtu ana uwezo wa kukudestroy maisha yako, akavuruga nyota yako, akakuzima kabisa. Na wala mtu asidharau hivi vitu akaviona na nini. Ndio maana tunasema vitu visivyoonekana. Tunapozungumzia ni kweli amevuma Marioo, lakini kiwango chake cha kuvuma ni tofauti na wasanii wengine, ni tofauti na wasanii ambao wako juu. Mimi naangalia kiwango cha kimataifa. Tanzania amevuma, lakini nimezungumzia kiwango cha kimataifa ambacho kitakachoweza kumfanya kama msanii mwingine ambaye akiweza kwenda kuchukua tunzo. Kuna kitu kinaitwa tunzo. Je, kuna tunzo gani ambayo Marioo ameipata? Lakini anaweza akavuma 2021, 2022 akazimika. Kwani wanamuziki wangapi Tanzania tumewaona na waka drop down? Kwa hivyo nyota yake naizungumzia kwamba kupaa kimataifa. Mimi siangalii Bongo, mimi naangalia Afrika Mashariki na Kati, then naangalia dunia. Napoangalia dunia kwamba atawezaje kutusua kama wanamuziki wengine wa Nigeria wanavotoka. Hiyo moja. Leo unaona mimi ni shekhe na watu wanapiga kelele, oh shekhe unapendaje mziki? Wewe ulitaka mimi nipende nini? Kwani mziki, hebu nionyeshe sehemu gani imekuonyesha labda haramu. Nionyeshe kipengele kimoja tu, kwa sababu mziki kama mziki haramu vile vitendo, lakini watu wengi wanakaa katika magari yao wanasikiliza mziki au wanaokuambia mziki haramu. Leo ukipanda ndege kuna mziki, ukipanda basi kuna mziki, ukikaa nyumbani kwako kwenye TV kuna mziki, kila pahala kuna mziki. Mfano unaona mziki wa yule msanii anatoka katika nchi za Senegal kama sikosei, au Ivory Coast kama sikosei, au Mali. Ile nyimbo inaitwa Imekubamba. Hivyo ile kwamba nyimbo ikitajwa hata wewe ukitoka leo ukienda Gambia kwamba nyimbo yako inatajwa. Nazungumzia kwamba nyota ile ni nyota ambayo tunasema nyota ya jaha, nyota ambayo imebeba ngekewa. Ngekewa ni mdudu ambaye ukimweka hapa chini sisimizi wanajaa. Wadudu wote walikuwepo hapa ndani unawakusanya sehemu moja, kwamba nyota ya mtu ambaye Anayekubalika zaidi kimataifa. Mwanamuziki yule hajulikani, lakini nyimbo yake kila ukifungua Instagram leo watu wote hao wako Instagram, hamna mtu ambaye yuko Instagram. Padri yuko Instagram, Sheikh yuko Instagram, ustazi yuko Instagram, yoyote yuko Instagram, hata yule ambaye anajifanya yeye mjuaji kwamba mlokole au mtu wa kawaida, mtu wa dini sana, yuko Instagram. Kila mtu anaingia Instagram, TikTok, wote wanaingia na mnakutana navyo hivyo vitu mnaviona. Na kuna wengine mafundi kabisa wakikaa wanajificha ili mtu asimuone anaangalia vitu vyake kwenye simu. Ila anajua Mungu kwamba huyu anachoangalia ni kitu gani. Si unanielewa vizuri eh? Kwa hivyo nazungumzia kitu hicho. Marioo, Zuchu, Nandy pamoja na Harmonize pamoja na Rayvanny. Rayvanny ataendelea kupanda zaidi kimataifa, lakini uwezekano wa mwanamke kupanda zaidi ni Zuchu. Zuchu atapanda zaidi kimataifa endapo kama atapata fursa ya kushirikishwa na wasanii wengine. Lakini hawa wasanii wote wa Bongo ili waweze kupanda ni lazima wapate watu wenye nyota ambao watazipandisha zile nyota zao. Unisikilize vizuri sasa. Lazima wapate watu wenye nyota ambao watazipandisha zile nyota zao. Nazungumza kitu kimoja. Tanzania timu zenye nyota kubwa ni tatu au tunasema mbili, Simba na Yanga. Mchezaji anaweza akacheza Mtibwa, mchezaji anaweza akacheza timu nyingine huko za chini, Mbeya sijui wapi, lakini mchezaji anaweza asisikike. Ila mchezaji akija kwenye timu ambayo itaibeba nyota yake ambayo ni Yanga au Simba, yule mchezaji ataonekana kimataifa. Si kama mchezaji wa Yanga ambaye alikuwa anachezea kule nanili Zanzibar, ambaye sasa hivi Faisal Toto, si alikuwa anacheza vizuri Zanzibar, lakini Zanzibar alimuona nani katika hiyo timu ambayo alikuwa anacheza? Ni timu ambayo pengine ilikuwa haiendani na nyota yake. Nyota ilikuwa imedrop kawaida, lakini alipokuja Yanga nyota yake sasa inaonekana kuwa juu zaidi. Au Mbwana Samatta alipokuwa anacheza katika timu nyingine za kawaida, mfano alicheza Simba, nyota yake haikuenda kimataifa, lakini alipotoka kwenda kwenye korabo ya TP Mazembe, nyota yake ikaenda kimataifa. Na nilimtaja huyu kwamba kimataifa atatusua zaidi. Umeelewa vizuri? Sasa ndiyo system ya nyota zinavyoangaliwa. We ndugu yangu, ili upande leo ungekuwa na lebo yako mwenyewe ya kawaida, hakuna mtu angekujua. Lakini wewe umesema niko Carrymastory kwa sababu dada TV yake ina nyota, Watanzania wanaijua. Kwa hivyo wewe leo unaweza ukapandia nyota ya Carrymastory na wewe ukaja ukajulikana kimataifa zaidi. Hapo nafikiri umenielewa vizuri.
Okay, umeelezea kwa uzuri sana na nimekusikiliza kwa uzuri sana. Naamini hata huyu ambaye anakutazama sasa hivi atakuwa amekusikiliza kwa uzuri kwa jinsi ambavyo umeelezea. Nirudi kwenye listi ya wasanii ambao umewataja. Ulimtaja Marioo, ukamtaja Zuchu, Harmonize, Rayvanny pamoja na Nandy. Lakini ukasema kwa hawa wasanii wa kike Zuchu atapanda zaidi international kama atapata mtu mwenye nyota nzuri inayong'aa zaidi. Kwa Nandy vipi? Nandy kwamba yeye atapanda internationally kama Zuchu labda, au kama mpaka naye mpaka apate mtu ambaye nyota yake inang'aa zaidi?
Nandy herufi yake ni N, Zuchu herufi yake ni Z. Herufi ya Z Zuchu kimataifa imetambaa zaidi, itakuwa na mzunguko, itakuwa na muonekano, itakuwa na wajihi wa kupendwa zaidi, itakuwa na wajihi wa watu kukubali zaidi na kuingia katika nafsi. Kuna kitu kinaitwa nafsi. Na Nandy atapendwa zaidi, atakuwa na wajihi, watu watakuwa na uelewa naye, lakini ile ya nafsi haitokuwepo kama ile ya Zuchu. Wote wanaimba vizuri, wote ni wasanii. Lakini ninapozungumzia Zuchu, ukumbuke kwamba ni msanii ambaye mpya. Nazungumzia ile nyota ambayo inakuja kwa kasi, na hata lebo yake imuangalie kwamba huyu mtoto anaweza akaifikisha tasnia hii ya sanaa sehemu nzuri zaidi kimataifa, haswa kwa wanawake. Kabisa kabisa, hilo neno liweke. Anaweza akaifikisha sehemu nzuri zaidi kimataifa endapo management yake ikaamua sasa imtoe impeleke duniani, anaweza akafika mbali kabisa kabisa. Hilo neno liweke, na utasema kwamba Sharifu Majini aliongea. Kwa hivyo mimi naongea, unajua mimi kuna maono, mimi naongea kimaono. Naongea kimaono, siongei kama kuongea ili mradi nifurahishe. Nilieleza vitu vya corona vikatokea, nimeeleza vifo vya watu duniani vikatokea, mambo mengi yanatokea. Kwa hivyo napokieleza kitu sio kwamba naeleza eti mimi kama mimi unione. Unaamini we amini, usipoamini utaamini siku kikitokea. Kwa hiyo nakueleza hiki kitu ambacho kipo na kitatokea.
Labda kwenye hii list naamini kuna watu wengi walitegemea kuna baadhi ya wasanii wengine ungewataja. Mfano mzuri niliona comment zikimtagi Diamond, wakiulizia Diamond, lakini pia wengine wakiulizia Alikiba. Hawa kwa nini hawakuwepo kwenye list yako watafanya vizuri kwa mwaka 2022?
Au mwaka huu watashuka kimataifa.
Watashuka, hawatofika katika level kama ya hawa wengine wawili. Wataimba lakini tayari wameshazoeleka. Kiba hatofika katika ile level wala Diamond, siwataji kwa ubaya, mimi naeleza kwa maono yangu ambayo ninayo, ukiyakubali yashike, ukiyakataa yaache, kwa sababu mimi naeleza kwa faida tu. Umeshaelewa, wala sikuvunji moyo. Wao tayari washafika katika ile level, pale walipofika ndipo panapotosha kwao. Ushike hilo jibu. Pale walipofikia ndipo panapotosha kwao. Kama mtu kashafanya, mfano wewe ulimtaja Diamond amefikisha view mpaka nyimbo yake imefikisha mpaka milioni 100, maanake ndio level yake imefika pale. Sasa tunataka hao wengine nao level zao zipite milioni 100, kwamba Harmonize, Rayvanny wafanye nyimbo ifike milioni 200 na 300 na 400 kwenda mbele. Ndio level ninaokuambia kwamba yeye alipofika pale amefika, Kiba alipofika pale amefika, na hakuna atakayepanda zaidi ya pale, ila hawa wanaweza kupanda zaidi ya pale. Rayvanny anaweza kapanda zaidi ya Kiba, zaidi ya Mondi. Harmonize anaweza kapanda zaidi ya Kiba, zaidi ya nani? Ya Mondi. Sasa hivi Harmonize pamoja na mwenzie huyu nani Rayvanny, hawa sasa ndio inatakiwa washindane kama wanataka kufanya mziki, kama wanataka kupiga hela, kama wanataka waende kimataifa. Hawa sasa wako level yao moja, washindane. Si unanisikiza vizuri nilichokieleza eh? Umekielewa vizuri? Yule mwenzao kashafika view zaidi, nyimbo yake na watu zaidi ya milioni 100. Hawa wa chini hawajawahi kufika pale. Pale alipofika ndipo pamefika. Kuna vitu vingine sheu vilazimishi. Ukifika umri fulani mgongo utapinda tu. Ukipinda mgongo huwezi kuulazimisha unyooke. Ile migongo imeshapinda. Sasa kuna migongo ambayo imenyooka, hii itanyooka zaidi. Siwezi kuwatabiria hawa waende mbali wapi. Sasa mimi nikuulize mfano leo, Wizkid si ndo level ya kina nanili, ya kina Alikiba, ya kina Diamond? Mbona mwenzao kashafika mbali? Umeshaelewa? Kwamba ile level sasa wao wawapike hawa wenzao ili wafike pale kwa kina Wizkid. Wakienda kule Uingereza, mtu anafanya show anajaza watu. Kinachotakiwa hii ni fani yao, wafanye kazi, jitihada zao, Mungu anawajalia wanapata riziki, wanasaidia familia zao, wana familia majumba yao. Pesa wanazopata Mwenyezi Mungu awajalie, wazidishie kwa kipato chao, lakini wawasaidie na wenzao ili waweze kufika mbali. Umeshaelewa vizuri eh? Kwa hivyo mziki wa Harmonize na Rayvanny hawa wasikwepane, wakikwepana wanajisumbua, na wala Harmonize asiende level ya Kiba wala Diamond. Apambane na huyu kwa sababu level yake itaenda juu, itapita kuliko wale. Yaani hapa nisikilize vizuri, mwenye akili atanielewa. Yaani itapita kuliko wale. Umeelewa? Nazungumza, kuna vitu hapa vinateremka kichwani, maono hayo.
Okay, nimekuelewa vizuri, lakini pia kwa jinsi ambavyo tunaona jinsi game ya Bongo Flava inavyoenda, watu wamekuwa kimpambanisha Harmonize pamoja na Diamond, lakini pia tunaona nguvu kubwa ambayo inawekwa na wadau wa muziki kuweka competition baina ya wasanii wawili. Hii unadhani haitafanya kazi kwa mwaka huu 2020?
Haitofanya kazi kwa mwaka huu. Anayempambanisha Diamond na Harmonize anafanya makosa. Level alofika Diamond ni kubwa. Harmonize apambane ili afike zaidi ya pale, lakini sio apambane na huyu. Hilo ni kosa. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Level ya huyu ni kubwa. Nyota ya huyu pia ni kubwa. Huwezi kuifananisha nyota ya huyu na huyu. Yeye apambane nyota yake, tumeshamwambia itapanda. Asing'ang'anie kukaa kwa pale tu kwa bosi wake, kwani anataka nini? Yes, apambane kivyake. Nyota ya Diamond ni kubwa. Nyota yake yeye itakuwa kubwa zaidi ya Diamond. Ila kwa sasa hivi hajaishika, ila ataipita kama atapambana kimziki. Kwa hiyo anayempambanisha yule na huyu anafanya kosa, kwa sababu nyota ya yule imeshavuka, iko kwingine. Ila huyu Harmonize anaweza akampita Diamond kimziki. Tena mbali kabisa.
Okay.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.